Mwaka 2015 ulikuwa ni mwaka wa awamu ya kwanza ya kinyang'anyiro cha kuhitaji kuweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Dr. John Pombe Magufuli. Ama hakika aliweza kupambana kwa kiwango kikubwa hadi kufikia rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kumpa ithibati ya kuchaguliwa kama kuwa mgombea rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. And by the way, mwaka 2015 huo wakati wa kampeni, wasanii wengi zaidi ambao walikuwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania walionekana kutukana na matusi ya kila aina na kuonekana washamba sana kutokana na mazingira ambayo walikuwa wanazungumza kwenye kipindi hicho. Ila mwaka 2020 kila msanii ambaye anaonekana sasa hivi ameonekana kuwa yuko karibu zaidi na Chama cha Mapinduzi, chama tawala Tanzania CCM, na ameonekana anapongezwa na anaonekana mjanja zaidi pale ambako atakuwa ametengeneza dhamira ya kuweza kuimba ama kuandika wimbo ambao unaonekana kuweza kumsifia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JPM John Pombe Joseph Magufuli. Leo kila msanii anatamani kuvaa nguo ya kijani. Leo kila msanii ameonekana kuweza kuimba wimbo wa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kutokana na uchapaji wa kazi ambayo yeye mwenyewe amekwisha kufanya katika mazingira ambayo umeonekana aweza kuyafanya. So wakati wa kuanza jambo lako, wengi sana watakudharau wewe. Usiwazuie kukudharau, wakati unaendelea wataanza kukucheka, lakini pia wewe wala hilo lisikuumize. Kikubwa usirudi nyuma, zidi kupambana. Amini kwamba siku moja ukifanikiwa hao hao watarudi kukuuliza ulifanya fanyaje mpaka ukafikia hatua ya kuweza kufanikiwa. Just wake up. Sasa of course kwenye mkutano mkuu pale wa kuweza kumteua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa mara nyingine kuweza kugombea nafasi ya urais katika nchi ya Tanzania, tumeshuhudia wasanii wengi sana wakiweza kujitokeza katika siku ya leo kwa ambao wanaendelea kuitazama right now kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube. Though moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimeonekana katika siku ya leo ni performance way ya baadhi ya wasanii kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Official Alikiba, Diamond Platnumz, Official Zuchu, na kulikuwepo na asilimia 98 ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava katika mazingira ambayo yameweza kuonekana katika siku ya leo. Though hii ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ambayo yameweza kuonekana katika siku ya leo kwa mtazamaji ambaye unaendelea kuifanya na kuifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube. Wakati huo pia Mheshimiwa Rais Dr. JPM ametangaza faida kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava kuwa mwaka huu hapo 2020 utakuwa ni mwaka wao mkubwa zaidi, kwa sababu watapata nafasi ya kutembea na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuweza kufanya mchakato wa campaign kutoka katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kutengeneza mlinganyo sawa zaidi wa kuweza kugawa burudani. Though kwa sababu ni kipawa kikubwa ambacho kinaonekana, manake lazima tuwe kongole kubwa zaidi katika eneo hilo kubwa ambalo linaonekana kwa namna moja ama nyingine. Official Sheita ametumbuiza mbele ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na umati wa wajumbe ambao walihudhuria kwenye mkutano mkuu wa CCM Taifa siku ya leo. Star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alivyopambanisha mkutano wa Chama cha Mapinduzi, of course ameonekana akitumbuiza wimbo wa Magufuli Baba Lao ndani ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mapema pale jijini Dodoma. And by the way, imekuwa ni siku ya kufana sana katika mazingira ambayo yameonekana. So Official Alikiba pia ametumbuiza mbele ya Mheshimiwa Rais Dr. JPM Magufuli, umati wa wajumbe pia ambao walihudhuria kwenye mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao umempa ithibati Dr. JPM kwa mara nyingine kuweza kuiongoza nchi ya Tanzania katika maeneo hayo. So tumewaamini, tukutane Oktoba. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepitishwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa siku ya leo, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, huyu ni mgombea urais wa Zanzibar aliyepitishwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa katika siku ya leo. Sasa Zuchu amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wametumbuiza wimbo wake wa Tanzania ya sasa mbele ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwenye mkutano mkuu wa taifa hii leo CCM. Na Rais Magufuli ameutaja wimbo wa Tanzania ya sasa ni kama wimbo pendwa zaidi kwake yeye. Mwanzoni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Dr. Humphrey Polepole aliweza kuzungumza katika eneo hilo, lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe akaja akauthibitishia umma kuhusiana na kuutambua kwa ukaribu zaidi na upekee wimbo wa Official Zuchu katika mazingira ambayo yameweza kufanyika katika siku ya leo. So Zuchu ametumbuiza katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kufanya vizuri pia katika utumbuizaji katika siku ya leo. Miongoni mwa matukio makubwa zaidi ambayo yataonekana kuendelea kukumbukwa zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Ni pamoja na tukio la Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete Alivyoshindwa kujizuia na kuamua kupanda mbele ya jukwaa kumpongeza mtoto wa Khadija Kopa Official Zuchu, one of the finest girls kutokea WCB, baada ya kumaliza kutumbuiza wimbo wake wa Tanzania ya sasa, Tanzania ya Magufuli, Tanzania inang'ara, Tanzania inakaa katika kiwango chake kizuri. So hiyo ni miongoni mwa matukio makubwa sana ambayo pasina shaka huenda akaendelea kukumbukwa kwenye mkutano mkuu wa taifa kutokana na Rais Magufuli ambaye alitoka Rais Kikwete mstaafu alitoka kwenye eneo la jukwaa kuu na kwenda hadi jukwaani. That is a special love kutokea kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anatajwa kuwa ni moja kati ya walezi wakubwa sana wa game ya muziki wa Bongo Flava, na wasanii wengi ambao wanafanya kazi zao za sanaa wanamtaja kama ni miongoni mwa waheshimiwa ambao wataendelea kukumbukwa kwa namna moja ama nyingine. So ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaonekana kuweza kuzungumzwa katika mazingira ambayo yapo. And by the way, kutumbuiza wimbo alafu mbele ya rais mstaafu akatoka mbele na akaja akapongeza kila ambacho anakifanya, this is the great job man. Hiki ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinapaswa kuweza kukumbukwa leo hadi kesho kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na tunaamini pia Dogo Janja, yes, naye ametumbuiza mbele ya Mheshimiwa Rais Magufuli na umati wa wajumbe ambao walikuwa wamehudhuria kwenye mkutano mkuu wa CCM Taifa. Haya ni mafanikio makubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na inatajwa kuwa ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ya serikali ya awamu ya tano katika namna ambavyo inaendelea kujali pia mchakato wa kuweza kuitambua thamani ya ukuzaji wa watu kuweza kujiajiri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na mambo mengine zaidi ambao wao wenyewe wanakuwa wanayahitajia katika namna moja ama nyingine. So hiyo ni miongoni mwa matukio makubwa zaidi ambayo yameonekana kuweza kuzungumzwa katika siku ya leo, kwamba wanaendelea kuitizama na kuifuatilia right now kupitia kwenye YouTube channel. So miongoni mwa watu wengi sana ambao wameweza kuhudhuria katika siku ya leo, na nikwambie tu sehemu ya Tanzania of course inaonekana ipo pale Dodoma, na watu kila mmoja amekuwa anazungumza katika maeneo yake, na ndio maana sasa hivi imekuwa ni moja kati ya tagi kubwa sana ambazo zimeendelea kufanyika na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Rais John Pombe Magufuli of course ameonekana kuweza kutoa ithibati zote na kwamba kwenye mchakato wa campaign wasanii wa Bongo Flava ambao watateuliwa maana yake watajoin na Mheshimiwa Rais Magufuli kwa ajili ya kuweza kukamilisha mchakato wa ufanyaji wa campaign katika maeneo yote ambako watapita Tanzania kwa ajili ya kuweza kulikamilisha hili jambo ambalo linaonekana kuwa na faida kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu hii ni platform nyingine ya kuweza kukuza uchumi wa wasanii wetu, kwa sababu watalipwa hapo, lakini pia kuendelea kukuza career ya muziki wao ambao wanaifanya na mambo mengine mengi zaidi ambayo yanaendelea kuongea. Mimi naitwa Mpapuki wanangu.